The weight of the world seems to fall on the shoulders of a young girl trying to lose herself in the simplicity of the demands of school life. But try as she might, the 14-year-old cannot seem to shake it off that she is now seen as the poster child of an incestuous union in this village and not of her doing.
Baba wa mtu amechukua mtoto wa ndugu wake mwenyewe halisi toka nitoke, amezini na yeye, amemtoamo mtoto, amezaa na yeye.
Amezaa mtoto, damu ni yake, damu ya mama yake ni yake, damu ya kuka yake ya babu yake ni yake.
Baada ya kushangaa hilo, punde punde, baada ya mwezi mmoja tukasikia mtoto mwenyewe ameuawa, amezikwa hai.
They return to a resting place where they would rather not. They do so if only to show us where they buried a 1-month-old baby that their 14-year-old daughter gave birth to after she was defiled by her uncle. The circumstances leading to this one they remain hush about, but that villagers here continue to speak of, alleging that relatives watched as the girl carried the pregnancy to term, only for her grandfather to allegedly bury the newborn alive.
Mtoto akazaa, akajifungua vizuri, akaanza kuenda shuleni. Sasa baada ya mtoto kuanza shuleni, mtoto wake ameshaaka, mtu amekufa, amezika.
Mtu alinipigia simu akificha namba na akanieleza, umewahi sikia maneno yenye inafanyika hapo kwa mzee Munuku? Nikamwambia hapana. Ati hapo anazika mtoto, lakini huyu mtoto nimepita hapa akilia alikuwa hajakufa.
Tulishuku kitu kimoja, huyo mtoto hakukufa tu peke yake, kwa sababu kama angekufa, kwa Waluhya huwa tunalia, tunaitana kwa kilio, watu wangejazana hapo, tunatengeneza mazishi, hata kama ni kesho, sio ya kuharakisha hivyo.
Tulibutua sana tukashangaa, dunia inapasuka upande ama nini, ambapo jambo mimi sijaliona tangu nizaliwe.
The die appears cast for babies born of incest in this community, many killed or abandoned for the sins of their relatives. Lilian Luyha understands this all too well. It is why her home offers refuge for them.
I sent out leaflets and to inform the community. Whenever they have such a case, they call me. I go and pick the child.
Their fate would otherwise be sealed by those who subscribe to outdated traditions that demand death or abandonment of such children, apparently to ward off evil spirits. In retrospect, they sanitize the incest pests.
Some even call me even before they give birth. And I'm expecting and I'll be due like in 2 months' time, 1 month's time, and this child is an incest case. So can you take the baby? I go, whether it's in hospital or at home, I take the baby and inform the child welfare.
While it is the kind of forbidden union that does not sit well with people, even more disturbing is how deep the conspiracy of a cover-up runs. It seems easier for most families to leave children born of incest at such shelters as Providence Children's Home in Kakamega.
Mtoto kama huyo hawezi kaa kwa jamii. Kwa mila ya Waluhya, hiyo ni taboo. Ni mtoto mwenye, natumia neno gani, lakini mtoto mwenye hahitajiki kukaa kwa familia.
Zamani sisi mtu kama huyo tulikuwa natengeneza dawa, ilikuwa dawa ya kienyeji. Wanaleta hiyo dawa, mama mwenye amezaa huyo mtoto anakunywa, baba mwenye amezaa huyo mtoto anakunywa, na wanaleta ng'ombe au mbuzi ile ya kiume, hapana ya kikike.
That perpetrators are protected by the very families and communities that ought to expose them, further victimizes the victims of defilement.
Ile compensation ndio ina take place zaidi. Watu wanapenda kufanya compensation before ifike kwa polisi.
In total, the cases received in Kakamega from the year 2013 to date could be averaging to around 203 cases according to our figures, and around 102 cases have already been finalized either by way of conviction or acquittals or withdrawals.
Kuna wazazi wa yule mwenye amefanya, kuna wazazi ambaye wale ambaye wameathirika wanafika mahali ni kama wanataka kusikizana. So we are trying to discourage that as much as we can.
It is the tragic reality of an increasing number of men having carnal knowledge of their daughters, their relatives, their family members, the shame of a silent crisis staring them in the eye. Salim Bilu, Sunday Live.